Good morning. Sasa hivi ni asubuhi. Okay, ni almost noon. Ni saa 5. Yeah. I look ragged. Anyways, nikiongea vimani lazima niangalie. Like you mad, who are you talking to? Sasa hivi saa 5, almost saa 6. Hey, saa 6 na dakika 18, saa 6. And Imani alishaamka, ameoga, nimemogesha. Bado hajakunywa uji, lakini uji tayari nishaupika. Naomba uache nyonyo langu. Mmemwona, you can't, brother. Please, reputation, reputation. Anyway, so amemaliza, nataka nimpe uji. Naona kama nasikia usingizi. Me I've done nothing. As I woke up nilikuwa tu na kazi zangu basi nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo hata Imani alikuwa amelala hivyo, amelala mpaka saa 5. Kwa hiyo mimi niliamka mapema, nikamkia saa 1, saa 2. I was up, I was doing some work online. Kwa hiyo ameamka, ameoga, nimemaliza kuoga, I want nimpeleke huko juu kucheza, lakini naona kama I don't know. Sasa hivi watoto wamefunga shule, kwa hiyo he's really enjoying kukaa huko juu. Huko juu watoto wengi wanakuwa huko wanacheza. He really loves that. So nilikuwa na I'm thinking nimpeleke huko juu, but I think ana usingizi. So utaenda kwanza kulala kwa sababu akiamka hivyo nini analala, hata hajakunywa uji, lakini atalala kidogo, then akiamka utaenda huko juu. Okay. See you guys. Bye. Nimemlaza kaka amelala and nimekunywa breakfast. Nimekunywa breakfast. And niko hapa nakula ice yangu. This is lemon. Yeah. And nimeanza kuuza ice. Okay, this is lemon. I want to talk about something else. I feel like ranting. Called my best friend. Kamwambia, but she's yuko kazini. Anyway, let me rant to people. I feel tired. I feel drained. What is this? So, I feel tired. I feel drained. Yeah, I feel nina mambo mengi ya kufanya, kazi nyingi. Kazi zimeani zinanilemea. So, unajua kuna zamani unaonaga ma creators wakisema I need an assistant. I'm looking, I'm saying like, assistant for what? Right now I'm there. I really need an assistant. And it's not about my home. No, my home, I have systems which are working right now for me. Yeah. It's not about, it's about my personal work, my business, my brand. It's about, yeah, and mainly kwenye my business and my brand. Those, hiyo aspect inanifanya, yani it's too much for me kwa sababu I juggling my house, my home, me being a mom, and I don't have a helper at home, and my business now, and school, and it's too much. It's too much. Hata I think you may notice I'm slacking. There are days utakuta kuna rest. Anyway, I think you're not noticing. I'm really trying. You're not noticing the stretch that I'm going through, the work that I'm going through. And now the business part is also too much kwa sababu it's not kwamba nanunua labda vitu nauza. No, kumbuka I am the creator. I create the recipes, I create the stuffs. Kama right now nauza barafu in wholesale. Kwa hiyo imagine hizo barafu zote, and I'm the one nizitengeneze zote. You see, kwa hiyo I'm getting tired. I'm really getting tired. I think now I was thinking of an assistant. Yeah, I have someone who helps me. I'm trying to teach her the recipes hivyo, ili mimi at least kwenye part ya business nibaki kwenye part ya creative. Niwe the creative director. Yeah, I don't want to deal with the ni deal na the hizi vitu, packaging orders. I will deal with them, but I don't want any deal nazo sana, ama niwe na mtu aside of pembeni yangu. Okay? Yeah, and I want to just be kwenye the marketing and being the creative director for now.
And as usual, for Ika Malle, the everything. I have noticed I'm really enjoying creating content, creating the content more than nikishatengeneza recipe ikisha work, I can just teach it to someone and then iendelee kuwa pushed hivyo, kwa sababu kuna recipe nyingi na kuna products I want to introduce before the end of the year, and kuna recipe nyingi I have to create before ni na nilio natengeneza recipe ambayo will work for me, will work for the pricing, yani it will work for me and pricing pia ita watu wanaona pia iwe nzuri. I think you get me. So right now I feel like I really need help and I need an assistant for me, my assistant who is going to deal mostly with the business part of my brand, the business part and Ika Malle and my business, the two, those brands daily. It's not for home. My home has a system which is working very well. Thank God, even during whatever is going on right now, na mimi kuwa so tired, but my home, the systems are just going like this. Thank God for the gadgets. Thank God for, yeah, thank God that my son is also eating. He's walking. Nitaonyesheni, he has started walking. Nitaonyesheni. And yeah, so that's what I'm doing. That I want to, not now, I think next month, if not next month, I'm still looking, really looking as seeing when will be the right time. But I think maybe if not January, I will see. I think January nitakuwa nishaangalia, nishajua product gani zipo under my business, and atakuwa na yeye ame catch up, kwa hiyo anaweza akawa anatengeneza. And also atakuwa kuna one I will hire one permanent, that will be permanent, my assistant, one permanent. And then kwenye days of kutengeneza, kwa sababu we do bulk kutengeneza, kwa sababu you can't, hata kama ni yeye haizi kuwa anatengeneza vitu vyote vingi hivyo, no, I will be calling in some people, lakini itakuwa part time. Umeona, you just teach them wote and then we do bulk in once, umeona, and then yeye ataendelea kufanya this minor stuff like orders, kama kuna kitu hivyo. But days za kutengeneza, I will have a system. I think by January nitakuwa nina system kabisa, and it will, please God, it will work for the part of my brand and business. Ili niweze ku show up as a mom, as a wife, and as Ika Malle, my brand, and for my business. Yeah, so that's it. Anyway, that's what I wanted to tell you. I wanted to tell my friend that I'm thinking of hiring. That's what I wanted to tell her if she's watching this. Anyway, she will call me back, I know. I wanted to tell her that I want to hire. I want to tell her that I really need an assistant. I really need an assistant. Yeah. I think by January, we need that. And other stuff also I need for the business, but right now we are still pushing the products. And yeah, I think, yeah, that's what I wanted to tell you. Anyways, I'm chilling now, and then namsubiri Imani aamke tuweze kwenda huko juu. By the way, Baba Imani I love mafenesi. Baba Imani amenipigia simu, ameniambia amekutana na mafenesi, na fenesi anauza huko, amenichukulia. So happy. Anyways, ikija nitaonyesheni. Anyway, right now kuna mtu wa Ngong Road alikuwa ananiambia kusoda, alikuwa anataka kuna mtu, but hajani get back to me, it's okay, lakini my kitchen is clean, Imani's food ziko hapo, matunda yake yako hapa. Wewe sijatosha kusapa. Leo na sapa. Leo natengeneza bagia za kunde. I sell nani bagia mix. Haya cinnamon rolls baadaye. Bye. Okay. Kaka ameamka. You are. Imani hapendi mandizi. Si anakulaga mandizi. Mandizi, eti we Imani upendagi mandizi?
So anamchanganyaga na papai.
Anafinya hivi. Anafinya hivi supu.
Anafinya na kwa supu. Wewe unafinyaga mandizi na kwa supu.
Huko mama.
Tukae wapi? Kuna jua. Lakini sisi tunataka jua. Njoo hapa, sisi tunataka jua. Imani.
Imani kuja.
Kuja.
Anachagua anataka.
Simama bwana. Ehe. Aya, tuchague. Njoo.
Chagua hapo uone kama na.
Ai. Angalia chakula usimwage. Ian, kwa nini lakini? Aya, shika. Tamu ya amani. Tamu. Tamu. Asante. Aya, sogeni hapo.
Anakuanga na shi. Mama anakuanga na shi.
Hapa nawaza tu michezo. He's enjoying this. In fact, this is the reason ameanza kutembea this time. Unataka kwenda? Ngoja.
Ambia mama Imani sorry. Sorry. Naambia Imani sorry.
Imani, naomba sorry huko. Sema thank you.
Nimefunga
Eh?
gari ndo hii.
Imani, unaenda wapi? Maliza kwanza ndio uende ukacheze. Kula basi. Kula uende na ukaendeshe. Nenda, kula kula.
Imani. Shika. Shika. Mama Imani.
Wewe ufute mdomo wako, jaa tu maviazi. Njoo onyesha watu meno yako. Zawadi, ndio unampaje maji hivyo? Leta hiyo daipa kwanza. Haya, mpatie maji.
Nani? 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 Yo!
Mpeleke pole pole.
Rafiki yake. Boy. Kuja Imani.
New style, new style.
Ian, wewe si ni mkubwa wewe, hiyo miguu mpaka umeikunja. Njoo basi, njoo hapa afu tumweke na Imani. Njoo, ilete hapa gari. Ilete tumweke kidogo tu. Mbona yanakupaga magari yake uchezee?
Huyu hapewi gari ya Imani.
Maana nashangaa hizi nini mnaongea. Namsengenya. Hapa chini
Dharau. Hai kaka. Hai kaka. Ima mwanangu kuendesha gari yako. Imani, njoo badilishe diaper. Njoo badilishe diaper. Mani. Kaka.
Mama sasa.
Nimeambiwa usimame peke yako.
Tembea. Tembea Imani, Imani tembea.
Aya, njoo badilishe diaper, njoo tubadilishe diaper. Namuona Zawadi. Mwanangu unachanganyikiwa kwani?
atashukaje? Ameona kwa fiti.
Ah, ni ice. Zawadi.
Kai, ona vile anavuruta kichwa.
Na nili yako iko wapi? Leso yako ya o.
Ziosha. Si ulisema ni kuziosha nikitoa hizo manini?
Na amekuja mimi 50 dania ya 20 na hoho. Imani anakuwa anapendaga nini? Imani anapenda nini?
Bye.
Paipai. Paipai na nini? Na nini?
Ai.
Ice. Hamna, Imani hapendi ice bana.
Nini anapenda ice.
Niyo ice amemwona nao Zawadi. Zawadi anakunyima ice mwanangu.
Tunapeana tu homa huko.
Wote wanaoma hapo waliko. Umeona ice nyingine. Hey guys, nimerudi and na sasa hivi ni jioni saa 11. Nimeanza maandalizi ya sapa ya chakula cha usiku and tunakula leo pilau. And my camera settings are different. Na nataka kama ni set tena cause nime update leo. Waliniambia install sijui nini, I've done that and I can't figure out vitu vingine vilivyo. Anyways, nimetoka sokoni today. Auntie zake Imani wanakuja, my sisters in law, they are coming to visit us. Kwa hiyo nimetoka sokoni kununua vitu, huyu nilikuwa nimemwacha. Sasa yani this is how it is these days.
Akiniona we can't chill, lazima alie hivyo. But namkuta amekaa babake amecheka hivyo, nyewe natoka atakulia. Anyways, I wanted to show you vitu nilivyonunua. Ima, unaweza ukakaa hapa. I show people. No. No, you don't want. Hivi hapa. Hivi ni viazi, and then hapa nina, okay. Hapa nina nyama, minced meat, and hii ni kwa ajili ya my business, kwa ajili ya sambusa, and then na broccoli kwa ajili ya Imani tu, anakulaga sana sana Imani. Kwa kama nikitengeneza kama kitu kama makange ama ya na vieka hivi, nilionaga Afifi akifanya, so I do that too. And then nina hii ni kwa ajili ya kuku, kwa ajili ya sambusa za kuku. Hii ni minced ya kuku, and then nina hii kuku nusu ndo nataka nimpike leo. Yeah. And then nina dania, alafu nina vitunguu, hoho na hivyo vitunguu vya majani na limau. Ngoja niwaleteni karibu muone kwa ndani. Hizo hapo hoho, limao, vitunguu na vitunguu vya majani. Yes, that's the shopping. Na hapa kuna viazi. Pika chai haraka haraka na kanga donuts na sambusa. Napika chai, tunywe chai and then nianze kupika. If you're seeing me for the first time, hi, my name is Aika and I post here on YouTube vlogs every Sunday. Yeah, and this is my son, Kaka. And yeah, so welcome. And if you enjoyed this vlog, don't forget to like. If you're not subscribed, subscribe. Anyways, welcome. Sijaonyesha hata, shafunikia awali na kaanga kuku. Okay, nimemaliza. I'm done cooking. Yeah, maliza kupika. Now, okay, nataka ni bringie Imani kabisa chakula chake. And Aunt Maggie is here and she came bearing gifts. She does not take sugar, but she's feeding us sugar. She brought all this jug, lakini nitahamisha kwenye our jug. This is hers. She brought this of biscuits. Leta hizi na mask, nishakula zingine plus this sweet and more sweets, cake. She does not eat these things, but she feeds us. Biscuits. And the other ones, this one's here. Hapa na fenesi. I told you the other time, I know it's the other vlog ama before this clip, kwamba Imani alikutana nayo akaniambia kwamba I love them. Akachukua mawili, moja tumekula this, nitalitoa toa, tutakula lunch. So nataka nihamishe the cookies in my cookie jar. Nina hizi favorite, my favorite, if you know, you know. So my favorite cookies. Kaanza kuziweka.